PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Kama kawa.
Shika hapa.
Utakuja kuanguka bwana.
Hatari. Sana. Noma, noma sana mzee.
Hii Mbosso, hii nini tena hii?
Hizi ni arts kwa watu ambao wanafahamu. Nyinyi mnaziona piko lakini hizi ni arts. Usiogope.
Sasa mambo wanafanya watoto wa kike haya.
Hizi ni arts, usio muoga.
Eh?
Hizi ni arts.
Unanitisha.
Na kusisitiza hizi ni arts. Amenivalisha dada mmoja anaitwa ni sister yake na Kenry. Hiyo dada jina yake linanitesa, ni ngumu sana. Nisije nikalitamka nikakosea. Ila ukoo ni Bokhtari, yani ni Wahindi fulani hivi wazuri wazuri. Yupo ndani, baadaye nitakutanisha naye.
Okay.
Tutazungumza naye vizuri.
Naenda kakupaka hii nani?
Hapana, hii ni piko, ni arts.
Ni piko. Nani kakupaka?
Ni arts. Hizi ni art. Nimeenda kupaka tu mwenyewe sehemu wanaopaka. Nimepaka na matumizi nazo.
Ah, nzuri.
Kuanzia kesho asubuhi na kuendelea.
Sawa. Tumekuja kwenye album ya The Changes na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana kwenye album hiyo. What to say?
Ni siku ya baraka sana. Ukiachilia uzinduzi wa album, hatukuwa tunajua kama RJ kazaliwa leo. Kwa uwepo wetu sisi wote hapa kwake ni kitu kikubwa sana. Tumekuja kumbariki kwa na imani media, wasanii, watangazaji, watu wa movie, watu mbalimbali tuliokuwa hapa. Tumekuja kumbariki kaka yetu RJ. Kwa hiyo twende tukambariki, albamu ikafanya vizuri zaidi na zaidi.
Nice. Uliwahi kutuambia kuhusiana na album yako, huu ni mwezi wa 9 inaenda wa 10.
Ndio. Yeah.
Inatoka lini? Itakuwa na ngoma ngapi?
Lazima tupeane nafasi. Mimi albamu yangu nilisema bado kidogo. Na kama mnakumbuka nilisisitiza baada ya kampeni zikishapita albamu yangu itakuja. Sasa hivi tupo na albamu ya kaka yetu RJ. Baada ya albamu ya kaka yetu RJ mimi nitarelease wimbo mmoja kutoka kwenye albamu.
Ah, okay.
Kutoka kwenye albamu nitawapa wimbo mmoja. Alafu baada ya hapo sasa nitaambia sasa siku fulani tunawapa albamu yangu.
Kwa maana hiyo albamu yako iko tayari?
Albamu yangu iko tayari kila kitu.
Collabo
Zipo lakini siwezi kukwambia kwa wakati huu, sio na haraka sana. Ila collab zipo.
kama ngapi za kimataifa?
Sio chini ya 4.
Sio chini ya.
Yeah, sio chini ya 4, lakini zinawezekana zikatoka pia. Kwa sababu gani?
Hapo mtu mzima Simba ipo.
Kwa sababu sitapenda ni nyimbo zijae nyingi za collab. Napenda kuwa na collab chache ili tuwe na muendelezo mzuri baada ya albamu.
Okay. Nice.
Sijui unanielewa? Yaani tunapotoa albamu, baada ya albamu tutatakiwa tuna muendelezo mzuri sana.
Nakuelewa sana.
Aina ya muziki ambao upo kwenye album sasa.
Na
Aina tofauti ya muziki ambao upo kwenye album.
tofauti tofauti, kuna bolingo, kuna bongo flava. Watu waje kumsikia Mbosso akiimba kizungu. Nafikiri for the first time mtamsikia Mbosso akiimba kizungu. So tulia, wewe tulia.
Msubirie.
Ya Simba tena ipo.
Mbona una haraka kama unaoga nje?
Ya Simba tena ipo.
Anyways, tukapumzisha, lakini nitamani kufahamu comments za show yako ya Tanga na Shinyanga ambayo watu ulitoka kuperform.
Una haraka kama unaoga nje. Okay. Cha kwanza namshukuru Mungu, Tanga alipata changamoto mvua nini na nini, lakini so far ilikuwa poa, tumemaliza salama. Shinyanga pia imeenda poa, namshukuru Mungu, watu wa media walikuwepo, wametusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunashukuru, mwandaaji pia alikuwa amepigana kwa kiasi chake. Tulikuta changamoto zinakuwepo kila sehemu, ila namshukuru Mungu kazi zimeenda poa na watu tuliwafikia kama vile tulivyotaka sisi.
Sasa hivi relationship status yako ipoje?
Okay, Mbosso, kabla hujaondoka.
Njoo tena nikuelewe.
Relationship status yako ipoje?
Njoo tena kwa mara mwisho.
Nasema hivi, sasa hivi mahusiano yako ya kimapenzi yapoje?
Sina uhakika nayo.
Kabisa.
Naomba niende huko.
Na hizi ambazo unakuwaga una uhakika nazo ndo tunakutana na watoto.
Ndio maana nimemwambia sina uhakika nayo.
Tumechoka kukutana na watoto.
Sina uhakika nayo.
Mwaka huu unaweza ukaisha tukakutana hata na ndoa, pete.
Sina uhakika nayo.
La mwisho.
Mbona naoa kabisa, mimi naoa wake wanne kwa mpigo kwanza, papo wanne.
Hata pete basi ndoa. Siku moja.
Siku moja naoa wanne chap. Alafu baada ya wiki mbili naoa sita.
10.
Yaani nahitaji nipate familia kubwa.
Mswati sasa.
Natamani yani mimi mpaka siku ya ninapochukuliwa uhai niwe nimeoa wake wengi afu na watoto wengi. At least niache hata watoto 90, 100 huko. Yaani ukoo wa Kirungi usambae yani. Sijui unaelewa.
Umetuchosha Mbosso, kapumzike.
Asante sana. Mungu awabariki sana jamani, ndugu waandishi. Nawapenda sana.
Kwa baridi.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?